Kuwekea stima watu wa hapa Khwisero na watu wa Kakamega. Kakamega hoye! Kakamega hoye! Sikizeni bwana, pale nyuma kulikuwa na siasa ya ubaguzi, kulikuwa ni siasa ya chuki, kulikuwa na siasa ya ukabila. Mimi nimesema hii Khwisero, Kakamega hii haitabaguliwa tena. Vile tunafanya sehemu zingine za Kenya ndio tutafanya hapa Khwisero na Kakamega. Mnanielewa? Tumekubaliana barabara zenu hapa, tumetoa pesa ya serikali mwaka huu kwa budget shilingi bilioni 6. Tumekubaliana barabara mpya 172 kilometers in Kakamega County lazima ijengwe. Kakamega hoye! Kakamega hoye! Tuendelee ama tuendelee bwana? Tuendelee ama tuendelee? Hospitali yenu ya level 6, mimi nimeweka shilingi bilioni 1 kwa level 6, na nimesema kabla ya mwezi wa 10 tutakamilisha. Hamutakuwa mnaenda Kisumu ama mkwenda Eldoret, matibabu yenu mtamalizia hapa Kakamega. Kakamega hoye! Kakamega hoye! Khwisero hoye! Mimi vile vile nimesema ile AFCON inakuja mwaka ujao, ile mchezo ya Afrika mzima, stadium yenu ya Bukhungu hapa nimeweka pesa 1.4 billion na tunataka ikamilike by December, ndio mwaka ujao ya AFCON, wakati dunia mzima inakuja Kenya, Kakamega iwe in the equation. Kakamega hoye! Kakamega hoye! Tuendelee ama tuendelee bwana? Kwa hivyo nyinyi watu wa Khwisero mnasemaje? Ati Khwisero mnasemaje? Ati Khwisero mnasemaje? Ati Kakamega mnasemaje? Wapi tutam ya Khwisero? Wapi tutam, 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 tutam? Hey! Yaani nyinyi mumevumilia hii mvua yote, mumevumilia hii mvua yote. Nani, hebu weka hii mabango yako chini kidogo, weka mabango chini kidogo. Yaani mumesema hii mvua ituishie, lakini tuongee ndio tukubaliane, ndio Khwisero ibadilike na Kakamega ibadilike, na tufukuze wakabila na tuondoe ubaguzi na tuungane kama Wakenya pale kwa broad base, chama ya UDA na chama ya ODM na Kenya Kwanza, tuungane, tufukuze umaskini, tufukuze ukabila, tufukuze ubaguzi. Hebu nione wala wanasema tutembee pamoja jameni watu. Hey, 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 hey. Niko hapa na viongozi wenzangu. Hii mvua naona tumeweza. Niko hapa na viongozi wenzangu. Niko hapa ndugu yangu. Wapi ile kitu ya kusimamia hapa wewe? Wapi, wapi, wapi maneno? Haya. Niko hapa kwanza na Papa wa Roma. Huyu Mheshimiwa Moses Masika Wetangula. Niko hapa na ndugu yangu Mheshimiwa Wycliffe Ambetsa Oparanya. Oparanya hoye! Niko hapa na ndugu yangu Mheshimiwa gavana wetu Mheshimiwa Barasa. Wapi nduru ya Barasa? Niko hapa na ndugu yangu Miradi Aseka, mbunge wetu. Wapi nduru ya Aseka jameni? Wapi nduru ya Barasa? Niko hapa na mama wetu wa kaunti, Mama Elsie Muhanda. Wapi nduru ya Elsie Muhanda jameni? Niko hapa na deputy governor wetu Mheshimiwa ambaye anaitwa huyu muungwana anaitwa Sabula, mpigeni makofi. Niko na waziri wetu wa mambo ya stima Mheshimiwa Opiyo Wandayi. Wapi nduru ya Opiyo Wandayi?
Kwa sababu ya mvua. Wacha nipatie wapi mheshimiwa? Wapi hao watu watasimama wapi? Songesha hii gari hapa wewe. Songesha hii gari hapa waheshimiwa watumie hapo. Hey. Haya. Wacha mheshimiwa Papa wa Roma tusalimie.
Vandu va Khwisero mulembe, mulembe khandi mubola muri Ruto, Ruto, Ruto. Ndugu zetu, tumekuja hapa na rais kwa mambo ya maendeleo. Tumekuwa kwa mambo ya stima, tumekuwa kwa mambo ya soko, na tunataka kuwahamasisha wananchi. Efwe ngenda ya mulembe, tumeamua njia yetu ni moja tu. Ndugu yetu Raila aliacha ODM kwa broad based, na broad based imeungana na UDA, Kenya Kwanza na ODM. Sisi tutacheza hiyo mchezo pamoja, tukisema Rais Ruto ni tu. Wapi watu wa two term, two term, two term, two term, two term, two term? Asante sana.
Niko na ndugu yangu Mheshimiwa Fernandes Barasa.
Haya, wacha nione tutam ya William Ruto, tutam, tutam. Khwisero hoye! Mheshimiwa Rais, mimi nashukuru sana. Vijana fire! Leo umejionea mwenyewe ya kwamba hapa Kakamega na Western hapa ni broad based. Na mimi Mheshimiwa Rais, mimi kama mwenyekiti wa chama cha ODM, wiki ijayo tuko na NDC. Tutahakikisha ya kwamba tumepitisha mkataba wa kuongea na chama cha UDA. Na hapa Kakamega mwaka ujao mimi kama Italanyi nitakupatia kura milioni 1. Vijana hoye! Wamama hai! Mheshimiwa Rais, nikimalizia nataka kuhakikishia kwamba kuanzia kwa kiti ya MCA kwenda kwa mbunge, kwenda kwa women rep, kwenda kwa senator, kwenda kwa governor hadi president, hapa form ni broad based. Na leo abandu ba Khwisero muliwo mutanyala khuchaya Ruto khuli kweli? Omundu uchayanga Ruto wefwe, omundu uchayanga Ruto wefwe aliyalwa. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Niko na ndugu yangu waziri Mheshimiwa Wycliffe Ambetsa Oparanya.
Halo. Abantu banje mulembe, mulembe khandi. Nimeona mambo sasa, msikie hivi. Mimi mwenyewe mnanijua, si mnanijua? Nimekuwa upinzani miaka hii yote. Mnajua nimekuwa upinzani, nimeingia serikali, toa hii, nimeingia serikali kupitia mlango wa nyuma. Mnasikia? Hii miaka yote nimekuwa kwa serikali, nimeingilia kwa mlango ya nyuma. Sasa hivi na nyinyi watu wangu, tumeamua mwaka ujao hatuingilii mlango wa nyuma, tuingie direct kwa Mheshimiwa William. William. Sasa harambee, harambee, nione tutamu, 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 tutamu.
Tuko hapa na ndugu yetu Mheshimiwa Miradi Aseka.
Harambee! Harambee! Mweyanzire, musangalire,
Mmemwona rais rafiki yetu ametujengea hospitali, anajenga soko, anatuwekea lami barabara ya Shivinga Khwisero, anatujengea hospitali yetu ya Khwisero. Mnasemaje? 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 Ati wanasema, wanaambia rais ya kwamba aliambia watu wengine ya kwamba wakikula chakula wasikule wakimalizia watu, wakikula chakula wasikule wakinona sana. Akisema hivyo amesema uongo. Kuna mwingine aliambiwa waachane na watoto wa shule. Rais alimwambia achana na watoto wa shule. Alisema uongo? Alisema uongo? Namwambia watu wa Khwisero, mimi mlinichagua kama mjumbe wenu, mimi nikatafuta Rais Ruto tufanye kazi na yeye. Mnakubali nifanye kazi na William Ruto? Mnakubali nifanye kazi na William Ruto? Mnakubali? Hata akiondoka mimi nitabaki na nyinyi hapa. Mheshimiwa Rais, asante kuja tena. Mungu akubariki sana.
Haya, niko na mama wetu Elsie Muhanda hapa. Atusalimie mama wetu wa kaunti.
Bandu wanje mirembe, mirembe handi. Wapi shangwe na vigelegele ya president? Wapi shangwe na vigelegele ya Seka Miradi? President Ruto, sisi tumefurahi kabisa. Wewe umetuletea maendeleo mingi. Ahadi ya deni ni nini? Na hiyo tutalipa mwaka gani? 2027. Tutalipa nini? Hebu nione tutam, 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 tutam. Hebu nione mikono ya Seka, Seka, Seka. Hebu nione ya Mama Elsie Governor. Asante sana.
Niko na waziri Opiyo Wandayi atusalimie jameni.
Wananchi wa Khwisero, leo ni leo. Mimi kazi yangu ambayo Mheshimiwa Rais amenipatia ni kumsaidia kuunganisha stima kwenu. Nitaendelea kufanya kazi pamoja na Mheshimiwa Aseka Miradi tukienda mbele. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki.
Haya, chakula hapa dakika moja alafu tuondoke. Wapi chakula? Wapi chakula?
Hebu nione tutam ya Ruto, tutam. Hapa Mheshimiwa Rais umetuletea maendeleo na hapa tutabomoa opposition completely. Niko na Mheshimiwa Hamasi hapa, amehama National Coordinator DCP, ameingia chama cha William Ruto. Asanteni sana.
Patia huyo bwana Hamas. Wapi nuru ya huyu kijana?
Asante. Tutam ya president. Mimi naitwa Alex Hamasi. Mimi ndio national coordinator wa DCP na tena mimi ni NEC member. Nimekuja kutangaza hapa, nimerudi nyumbani kama mtoto mpotevu. Na mwisho huko opposition ni kama baiskeli ya kunoa kisu, kelele mingi lakini haisongi. Asanteni.
Basi watu wa Khwisero, kwa sababu mvua imetubariki na nyinyi jameni, naona mmevumilia mvua. Sasa wewe Aseka Miradi, kwa sababu wewe ni ndugu yangu, hawa watu lazima tuwapangeko. Ati lazima tuwapangeko, si ndio? Si lazima tuwapangeko? Si mtatupanga mbele? Si tuwapange sasa, ndio mtupange mbele. Sasa Aseka, wewe usiondoke hapa, wewe utabaki hapa, eh? Mimi nitapanga Aseka, Aseka.